Ni muda gani umejaribu kutafuta ujauzito, na mbaya zaidi ni pale ambapo hedhi inapitiliza vizuri, ila baadaye unajikuta umepata tena hedhi kama kawaida na ulikuwa umepata dalili zote za kama mtu mjamzito. Ni mara ngapi ambapo ukipata maumivu chini ya tumbo na ukienda hospitali unaambiwa kwamba changamoto yako ni UTI pekee, ila unashangaa unatokwa na uchafu na uchafu huwa hauishi, unakuwa ni ya kujirudia, na imefika mahali sasa hivi unakuwa ni mzito sana, unaambatana na hali ya miwasho, lakini pia na hali pia ya harufu. Ila pia ni muda gani ambao huenda umefanya vipimo na ukaambiwa una changamoto ya vimbe na ukafanyiwa upasuaji, ila bado vimbe imejirudia au haijajirudia, ila unashindwa tu kubeba ujauzito. Ukweli ni kwamba unahitaji matibabu ambayo yanatakiwa kukusaidia kudili na chanzo cha tatizo, na hili huenda wengi walishawahi kulisikia wakalipuuzia, au wengi wao labda kuna mahali fulani ambapo waliaminishwa kwamba lazima uweze kuondokana na hii changamoto juu juu, kiasi kwamba kimepelekea ameshindwa kubeba ujauzito. Na ndio maana yake ninasema kwamba nipo na wewe katika safari ya kuitwa mama. Unahitaji mwongozo wa ndani ya siku 30 mpaka siku 90 pekee, kupitia usimamizi maalum wa lishe, kupitia usimamizi maalum wa dawa, lakini pia kupitia usimamizi wa tricks pamoja na remedies za nyumbani ambao unaweza ukazitumia ukafanikiwa kubeba ujauzito tu, ambao matibabu haya tayari yameshawasaidia wanawake wengi sana. Na wewe kwa kipindi hiki kilichobakia unaweza ukawa ni mmoja wapo.